Tumekosa uzalendo wa taifa letu ya Kenya, na tuko na viongozi yenye wapendi taifa lao, lakini wanapenda tumbo zao binafsi. Ni jambo la uchungu, jambo la fedhea, jambo la aibu wakati gavana mzima anasimama akahesabu ya kwamba zile hospitali ambao unaweza pata matibabu ukitumia bima ya SHA. Ndugu zangu, kama SHA ifanyi katika kwenye zahanati ya chini, itakuwaje SHA itafanya katika kwenye level 4, level 5? Ndugu zangu, tumekosa viongozi ambao wanajali wananchi, lakini tuko na viongozi ambao wanajali tumbo zao kama akina Muthomi Njuki, gavana wa Tharaka Nithi. Ni aibu sana wakati tunaona gavana mzima anasimama kasabu ya kwamba ukilipa SHA ama ukijiunga na SHA ulipe pesa zako, unaweza pata matibabu katika kwenye referral zote za county level 4, level 5, na matibabu utapata bila kutumia hela yoyote. Wakati SHA imekosa kufanya kazi kwenye dispensary, ni mambo ya uchungu, ni mambo ya fedhea sana kama tutazidi kukuwa na viongozi kama hawa ambao wanajali tumbo zao. Ningependa kujulisha Wakenya kwamba Muthomi Njuki anapigania SHA kwa sababu Profesa Naibu Rais Abraham Kindiki anatoka Tharaka Nithi. So haina budi kupigania upato serikali lao ambao wao wenyewe ndio wanashiba, sio wana Tharaka Nithi, lakini wao kama viongozi ambao wanatoka Tharaka ndio wanashiba. Ndugu zangu, ni mambo ya fedhea wakati tunaona ya kwamba kasisi mkuu wa Katoliki kule Nyeri anapigania Wakenya wanyonge akisema ya kwamba SHA haifanyi, na hata jana wananchi kutoka maeneo ya Baringo walithibitisha kwamba SHA haifanyi, lakini wakituma hela zao inaenda kwa haraka, tena inapokelea kwa haraka kwa SHA, lakini wakati wa matibabu hela ya SHA haitoki, inasema system is low, ama inasunguka tu bila kupata yale ambayo yanafaa kupatikana kule kwenye matibabu. So ningependa kuambia wananchi mahali pote walipo ya kwamba lazima tukatae, lazima tusimame na ukweli, lazima tusimame na maisha ya Wakenya wenzetu. Hatuwezi ruhusu jambo la fedhea, hatuwezi ruhusu jambo ambayo ni ya kudunisha taifa letu kwa sababu binafsi ya viongozi tuliochagua. Ningependa kuambia Wakenya, jinsi siku inavyokwenda, lazima tusimame kidete kwa manufaa ya taifa letu na kwa manufaa yetu kama wananchi, kwa sababu ni jambo ya huzuni, jambo ya fedhea, jambo ya aibu wakati gavana anasimama na sababu ya kwamba SHA inaweza kukupea matibabu katika kwenye level 4 na level 5 na SHA haifanyi kazi. Wengi wamelalamika, wengi wamelalamika ya kwamba wakati wanaenda kupokea matibabu pesa haipatikani ama pesa haitoki, lakini SHA ya kutuma pesa, saa ya kutuma pesa yako katika kwenye SHA inapokelea haraka, inachukuliwa haraka. So tunauliza ni kwa nini wakati ya matibabu unapata kwamba system iko chini, lakini saa ya kutuma pesa kwenye SHA system haiko chini? Nilisema na bado ninarudia, SHA ililetwa na waizi na hawa waizi nia yao kutuibia kama wananchi. Ningependa kujulisha Mkenya wowote mahali pote alipo ya kwamba usidhania ama usitarajia mazuri kwenye SHA. SHA ni scam, na SHA kuna watu ambao wako katika kwenye hiyo biashara ya kutuibia. Ndio maana nasema kwamba any person, anybody ambaye ana support Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Rais William Ruto, hao wote wana support watu ambao hawajali maisha ya watu, kwa sababu Rigathi Gachagua wao ndio walileta SHA, Mheshimiwa Rais ndio walileta SHA. So kama SHA haifanyi kazi, si angalau warudishe NHIF ndio tukue na matibabu. Angalia mambo ya mfumo ya kugawa pesa ya elimu haipo, haifanyi kazi. Angalia mambo ya funding ya university imeleta nadra, wanafunzi wanagoma kila kuchao kwenye chuo kikuu kwa sababu system mbaya ya wajambazi. Walipata kwamba kama ile mambo ya HELB ilikuwa inafanya vizuri, wengi wao mandugu zao, watoto zao wamesoma kupitia HELB. Sasa kwa sababu wameingia kwenye uongozi, hawataki wale walala oye wapate elimu. Sasa wameanza kuinterfere na mambo ya afya, wakaingia mambo ya kufund elimu, education chuo kikuu pia wanainterfere. Mimi nataka kuambia Mkenya, ninarudia nikisema kwamba Muthomi Njuki ni wale watu ambao wanajali tumbo zao. Gavana wa Tharaka Nithi ni mtu ambaye anajali maslahi yake binafsi kama gavana wa Tharaka Nithi, lakini ajali Wale ambao wanawakilishwa ama wale ambao ye mwenyewe anamwakilisha kule kwenye Tharaka Nithi. Hakuna hospitali yoyote kwenye public hospital and private hospital, hakuna mahali SHA inafanya kazi. So ndugu yangu, ukisikia governor mzima anasimama akisifia SHA, jua ya kwamba wao ndio wenye tenda, hao ndio wanasifia serikali hii kwa sababu manufaa, wanatafuta hela na wanatajirika. Kwa sababu gani? Ni wakati wao wa kutajirika. Ningependa kujulisha Mkenya, mahali imefika ni wewe mwenyewe kama mwananchi ambaye mpiga kura, usimame kidete, uanze kupigania haki yako, kwa sababu sidhani kama mtu kama Muthomi Njuki anaweza kupigania mwana Tharaka Nithi. Sidhani kama Muthomi Njuki anaweza simama na tetee mwana Tharaka Nithi ambaye anashindwa na kulipa gharama ya matibabu. Sidhani kama Muthomi Njuki anaweza simama na atusabie wale ambao wamefaidika na katika kwenye masuala ya SHA kule Tharaka Nithi county yake. Haipo. Ndugu zangu, wakati unaenda kwa chaguzi, tusiende kwa sababu huyu bwana amenilipa pesa. Pesa akileta kula, chagua kiongozi. Somebody like Irungu Kang'ata. Irungu Kang'ata ni mtu ambaye ni tofauti sana na hao magavana wote ambao wako hapa Kenya. Kama kuna the best governor ambaye anajua kazi ni Irungu Kang'ata. The second is George Natembeya. Hao ni viongozi ambao wanazungumza na wapendi siasa ya kufuata watu kwa sababu tumbo zao. Mkenya mwenzangu, SHA haifanyi kazi. Na mimi nilisema sitawahi jiunga na SHA until warekebishe na tuambie kwa nini waliondoa NHIF. Kwa sababu wanashutumu kwamba waliondoa NHIF ya kwamba walikuwa wanaibiwa pesa ya wananchi. The same na SHA, watu wamelipa pesa, lakini wakienda kwenye hospitali hawapati matibabu, inasemekana system haifanyi kazi. So wakati inatumwa pesa kwenye SHA inaenda haraka, lakini wakati wa matibabu system iko chini. Mimi nataka kuambia watu, sio system iko chini. Hii ni kitu ya watu kutengeneza do. Hii ni kitu ambayo watu wanatengeneza hela zao, kwa sababu there's no way wakati unataka matibabu wewe mwenye pesa unaambia system iko chini, but wakati unatuma system yawaambii inaenda mara moja, hata utumi mara mbili. Mimi nataka kuambia Mkenya, nilisema mimi kama mjukuu siwezi lipa na siwezi jiunga na SHA, na hiyo nimeapa until warekebishe na tuambie ni kwa sababu gani na ni pesa ngapi walipata kwa NHIF, na je walitransfer pesa kwa NHIF, kwa sababu pesa kwa NHIF walisidai ya kwamba hawakupata pesa. Magari ya NHIF iko wapi? Building ya NHIF iko wapi? Mashini na zile vitu ambazo walikuwa wanafanya naye kwenye NHIF ziko wapi? Zote zinaporwa, zote zinaibiwa kwa sababu watu wanataka kupora Kenya. Somebody like Muthomi Njuki ameangusha wananchi na ameangusha wanatharaka zaidi. So lazima tusimame kidete kutudai na kupigania haki yetu. Wewe Mkenya, uchaguzi inakuja, wewe mwana Tharaka Nithi, ukirudia tena kuleta hawa viongozi include wote ambao wamejiunga na broad based government. Ndugu zangu, tunafanya vitu tusipojua. Mimi narudia nikiambia Mkenya, usijaribu kutuma pesa yako kwenye SHA. Ukituma usije ukalalamika la kwamba SHA haifanyi. Sisi tumekuonya mapema, warekebishe SHA. Wakisharekebisha tutajiunga na SHA. Wasiporekebisha hatuko tayari kujiunga na mambo ya bima ya ukora, bima ya uizi.